Akubariki kwa neno ambalo limebeba wakati wake ambao ni sasa, kutukumbusha yale ambayo tuliyapuuza na hatukuyajali, lakini yalikuwa yamebeba madhara katika maisha yetu. Mimi nimekumbuka wakati ambapo nilikuwa sijasimama pia kiutumishi. Nimezikumbuka nyakati nilizokuwa nikizishuhudia hata darasani, nikasema ni watu wangapi waliondoka wakati huo na sasa hawapo duniani, ambao walinitegemea mimi, lakini mimi sikupatikana kwa sababu nilikuwa sijasimama. Kwa maana yake nilikuwa sijajitambua, kwa maana yake nilikuwa sijatambua niliitwa kufanya nini. Nikakumbuka mpaka ni watumishi wangapi ambao hata wengine wanaishi leo, lakini kama walikuwa walikutana na mimi wakati huo, na wengine tulikutana, lakini kwa sababu sikujitambua, leo wako kama walivyo. Lakini labda wasingekuwa hivyo, kwa sababu mimi ambaye nilikuwa nimebeba thamani yao aliyowekeza Mungu ndani yangu, nilikuwa sijajitambua. Nilienda mbali sana, akasema, amesema vitu vingi sana, na kuna watu nitasema nao baada ya ibada. Naamini na wewe Bwana amesema na moyo wako, kwa sababu Mungu anapoleta neno lake huwa limebeba kazi ya kufanya. Huwa linakuja kama taarifa, wakati mwingine linakuja kama onyo, wakati mwingine linakuja kama karipio, wakati mwingine linakuja kama kukemea. Hili la leo limebeba sura nyingi, kwa sababu limekuja kama taarifa kwa wengine, lakini kwa wengine limekuja kama kukemea, kwa sababu kuna watu tulipewa nafasi lakini hatujaweza kuzitumia vizuri. Kwa hiyo ni kama vile Bwana ananiambia, kwa nini ulikaa hivi? Kwa nini ukufanya hivi? Hiyo ni lugha ya kukemea. Lakini kuna wengine limekuja kwao kama maonyo ya kwamba chukua tahadhari, kwa sababu usipofanya hivi na usipokaa hivi, hii ndio hasara utakayosababisha. Lakini kuna wengine limekuja kwao kama karipio, kwa sababu ni mioyo ilikuwa haisikii kila lugha ambayo Mungu amejaribu kusema na moyo huo. Moyo huo umekuwa hausikii, yani hautaki kusikia na hautaki kuelewa. Hivyo basi moyo huo ukawa kwa jinsi ulivyokuwa. Pia Mungu amekuja pia kama karipio. Lakini katika yote, yote katika yote, Bwana amesema na kanisa na ametufundisha akituambia yatupasayo kufanya. Na ni wakati umefika kanisa tusimame katika nafasi zetu, maana tunaenda kudaiwa. Kila mmoja atadaiwa portion yake, na yani sehemu yake. Hakuna mtu atabeba kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo tuko mahali hapa tunahitajiana, lakini hatutegemeani. Nataka uelewe hicho Kiswahili. Tunahitajiana lakini hatutegemeani. Ninakuhitaji na wewe unanihitaji, lakini hupaswi kunitegemea na mimi sipaswi kukutegemea. Maana nikikutegemea sitasimama kwenye nafasi yangu, na wewe ukinitegemea hutasimama kwenye nafasi yangu. Na hii ndio kanisa linatakiwa litambue ya kwamba kila mtu ana wajibu na anatakiwa awajibike, asimame kama yeye. Na wakati ama muda nitakaoupoteza hakuna mtu atanilipia, hata kama nani atanibembeleza hapa duniani kwa sura yoyote atakayoonyesha kwamba sasa amenibembeleza nikajisikia vizuri, hata nilipia huo muda niliopoteza. Kwa hiyo hupaswi kumtegemea mtu awaye yoyote, bali unapaswa kusimama na yeye aliyekupa kuishi. Kama amekupa kuishi leo, sasa yeye ndo anajua, na ukasimame na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki mwalimu, na neema ya Mungu itoshe. Ninaamini utatumalizia hilo somo kabla hujarudi Uramu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa neema yake ya pekee ambayo ametujalia tena Jumapili hii nyingine. Mimi kila itwapo leo nasikia nguvu zangu zinaenda zikishuka tu zikishuka, za kwake zikiendelea kuinuliwa, akiendelea kuchukua nafasi yake katika maisha yangu, nikiona mabadiliko ndani yangu, mbali na kwenye huduma, lakini kibinafsi, nikiziona hatua ambazo naona akinipeleka nazo. Nimejifunza kuwa makini zaidi ya nilivyokuwa. Nimejifunza kuwa na kutazama, yaani ninaangalia na kutazama sana sasa hivi kuliko kutenda.
ili nisije nikayarudia makosa ama nikayafanya makosa mengine ambayo yamebebwa na mitego iliyoko mbele yangu. Kwa sababu katika kila wakati ambapo Bwana anakupeleka katika hatua nyingine, kuna mitego iko mbele yako ambayo mengine tumefundishwa asubuhi, mengine yanatoka kwa adui na mengine ni Bwana yuko kazini. Kwa sababu katika kila hatua unayopelekwa nayo kuna kuthibitishwa katika hatua hiyo. Na hiki ndicho ambacho wengi tunasahau. Nafikiri hili litakusaidia. Kila hatua unayopandishwa usiifurahie, tafakari na uwe na angalizo, kwa sababu kila hatua inabeba uthibitisho wake. Na kama hatuko makini, anguko letu hutokea hapo. Ndipo unakuja kuona kwamba mtu anainuliwa lakini anatokea kule juu anaanguka, kwa sababu hakuwa makini, hakuchukua tahadhari, hakufahamu wakati gani Bwana yuko kazini, kwa sababu alizoea hali fulani na akaona ameshaenda. Sasa Mungu atusaidie katika hili. Jinsi tunavyoendelea kuinuliwa na jinsi tunavyoendelea kukua, ndivyo tahadhari inavyotakiwa kuchukuliwa zaidi ya kule mwanzo. Kwa sababu mtu unapopanda ukiwa kule juu, tahadhari ya kuanguka ni kubwa kuliko wakati ulikuwa bado uko kwenye eneo la chini. Kwa maana ukianguka kutoka kule juu ukashuka chini, anguko litakuwa kubwa na litabeba impact, yani litabeba mguso mkubwa wa kuweza kuvunjika hata kufa. Lakini ukiangukia hapa chini, sana sana utateguka tu, ama saa ingine hata usiumie, hata saa ingine usife. Kwa hiyo kuna hatari kila tunavyopandishwa. Mimi kihuduma nimechukua tahadhari mpya sasa hivi, sio ile nilitembea nayo, kwa sababu najua kuna mambo yako hapo mbele ya kuthibitishwa katika hatua hii. Na wewe niseme na wewe nikusaidie, chukua tahadhari, kwa sababu kama Mungu anatupeleka mahali ni sote, na kila mmoja achukue tahadhari yake. Nimesema tunahitajiana, lakini hatutegemeani. Mimi sina uwezo wa kukupandisha, ila wewe unaweza ukapanda. Ukichukua tahadhari na ukawa makini utapanda. Usipochukua tahadhari na ukawa makini, wengine watapanda, wewe utashuka. Hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Lakini Mungu atusaidie, asishuke hata mmoja, bali wote tupande kama alivyokusudia kutupandisha. Amen. Na kwa utukufu wake basi tunakaa sasa tuendelee na somo letu ambalo ni utukufu wako uende pamoja nasi. Utukufu wako uende pamoja nasi. Tumepita hatua kadha wa kadha, na hatua ambayo tulikuwa nayo tukienda nayo tangu tulianza somo hili, tukafika kwenye hatua ya kuanza kutazama Roho Mtakatifu, kwa sababu tunataka utukufu wake Mungu uende na sisi, na utukufu wake unabebwa na Roho wake, na Roho wake ameachwa akae kwetu. Kwa hiyo utukufu wake hauwezi kwenda na mimi kama Roho wake hatakaa ndani yangu, na utukufu wake hauwezi kwenda na mimi kama Roho wake hatahusika na mimi na hatahusika na maisha yangu. Ndio maana tuko kwenye vipengele vya Roho Mtakatifu, kwa sababu bila Roho Mtakatifu hakuna utukufu. Mahali kokote ukiwepo, ili ujue Mungu yuko mahali hapo, udhihirisho na uthibitisho ni uwepo wa Roho Mtakatifu. Na uwepo wa Roho Mtakatifu unapokuwa haupo, hayupo Roho Mtakatifu, kwa maana yake Mungu hayupo. Sasa tunajifunza somo hili kwa sababu ya kuinuliwa katika kuishi katika utukufu mwingine, ambao katika nyakati hizi shetani naye anawaweka wa kwake kuishi kwenye utukufu mwingine wa kwake. Ndio maana unaweza ukaona ni namna gani ambavyo kulingana na hali halisi ya maisha inavyoendelea, uovu unaendelea si kufunuliwa tu, bali unaendelea kuwekwa, kuanikwa. Hiyo ndio lugha nzuri. Si kufunuliwa tu, uovu unaendelea kuanikwa. Leo hii mtu haoni aibu kutembea uchi, lakini kule nyuma watu walikuwa wanatenda dhambi, lakini kulikuwa kuna kujistiri. Sasa hivi kujistiri kumeondolewa kwa sababu dhambi inaanikwa sasa. Niliona clip moja, sio clip, ni matangazo, ilikuwa ni news ilikuwa na kwenye nchi fulani sitaitaja, lakini kwenye ufalme walikuwa wana sherehe, wakamwalika hao waimbaji wakuu huko Marekani hivi. Alivyoalikwa akaja, Hiyo siku ya sherehe na saa ya sherehe alikuwa, mimi kwanza nilifikiri hajavaa nguo kabisa, kwa sababu hicho alichokuwa amevaa kimefanana na rangi yake. Alafu sasa yaani ni kama vile hajavaa, kama vile watu wakivaa skin tight, si ni kama vile hajavaa nguo. Maana kila kitu anatoa. Kama vile yule Superman, sijui Batman anapovaa zile nguo zao zile za Superman. Si unaona anakuwa amevaa inambana, inakuwa kama vile ni yeye sasa ndio alikuwa amevaa hivyo. Lakini yuko uchi maeneo mengine. Huku imepasuliwa, huku imepasuliwa, hapa hakuna kitu. Kwa hiyo wewe unamuona yeye sasa. Mimi nikasema hii dunia inaenda wapi? Yuko katikati ya wafalme wa ulimwengu huu, na wao wakampa ukaribisho kwa sura alionayo. Sasa uovu umeanikwa kwa sababu shetani anawaweka, anawafundisha na kuwafanya wale wanaokwenda na yeye ambao utukufu wake unaenda nao uweze kuonekana hadharani. Na sisi tunajifunza utukufu wa Mungu utembee na sisi, ili huo utukufu uonekane hadharani kwa watu kule nje, ili watu waweze kumjua Mungu. Leo Mungu anajulikana wapi? Hajulikani. Huyu Yesu tunayesema tuko naye anajulikana wapi? Hajulikani. Lakini atadhihirishwa na nini? Na ule utukufu ambao unabebwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huyu Roho, ndio maana sasa tuko kwenye kipengele cha kujifunza yeye. Sasa tukasema tuna vipengele vya kupita. Kipengele cha kwanza ndio tumetoka kukimaliza Jumapili iliyopita, ambaye tulimaliza na yale majukumu yake. Tuliangalia majukumu yake, kazi zake ambazo anatakiwa kuzifanya, alafu tukaenda katika zile kazi ambazo tukasema ni huduma zake tano. Yesu ana huduma zake tano, Roho Mtakatifu anazo za kwake tano. Hizo channel zimetofautiana kwa sababu watendaji ni tofauti. Nakumbuka ile siku ya kama sijui siku gani ile nikachora kabisa hapo na nikawaonyesha jinsi ya ule mgawanyo ulivyo na utendaji ulivyo. Kwa hiyo tunaona ni namna gani ambavyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu katika kanisa sasa. Na hili halina mjadala. Mtu anataka ama hataki, lazima kama anataka kukaa ndani ya wokovu ahakikisha anampata huyu Roho Mtakatifu na anakaa ndani yake, ili Roho Mtakatifu atimize majukumu ambaye alikabidhiwa aweze kuyatimiza kwetu, atusaidie. Sasa ananisaidiaje wakati sasa mimi sijampa ruhusa, sijampa nafasi ya kutimiza majukumu yake? Anifundishe. Ananifundishaje wakati mimi sitaki kufundishwa? Mimi kanisa leo sitaki kulisikia neno la Mungu. Sasa Roho Mtakatifu atanifundishia wapi? Kwa hiyo tunambana, tunamfungia mlango nje asitimize majukumu yake. Tumeangalia hivyo vipengele, tumeona uongozi, tumeona ufundishaji, ualimu, tumeona usaidizi wake, tumeona ushauri wake, tumeona faraja yake, na tumemaliza hapo. Kwa hiyo tumeweza kuona majukumu ya Roho Mtakatifu ni makubwa sana katika maisha yetu na yanabeba uzito. Lakini leo tunaenda kuingia katika hatua nyingine ambayo nitaiwekea tu utangulizi, alafu ndio tutaanza kutembea katika hili. Leo tunaenda kuingia kwenye hatua ya nini? Yale majukumu ambayo Roho Mtakatifu anayafanya ama ametakiwa kuyafanya kwetu ndio hata akaacha, ndipo sasa tunapokuwa tumempa nafasi ya yeye kuyatimiza ama kuyafanya majukumu yake, ndipo sasa kuachilia lile tunda lake ndani ya mtu. Kwa hiyo tunaenda kuingia katika hatua ya kuangalia tunda la Roho Mtakatifu. Hilo tunda la Roho liko moja tu, sio kwamba ana matunda mengi, ni moja, lakini limebeba mambo mengi ndani yake, kama jinsi ambavyo tulivyoona kwenye hatua ya majukumu. Kwa hiyo tunaona ni namna gani ambavyo tunatakiwa kujua utendaji wa Roho Mtakatifu katika hatua hii. Sasa shida ambayo tunaokutana nayo ni kwamba sisi ambaye ni wana wa Mungu sasa tunakosa yale ambayo yalitakiwa tuwe nayo, na tunaishi katika vurugu mechi nyingi kwa sababu ya kuyakosa haya. Yeye akiyatimiza majukumu yake na kuachilia na kuachilia tunda lake likae ndani yangu, hilo tunda lake sasa ndilo linaloniwezesha mimi kuyaishi maisha ambayo ndiyo ya wokovu.
Hakuna mtu asikudanganye na injili iwayo yeyote. Wacheni na mimi niseme kama Paulo alivyosema. Mtu yeyote akihubiri injili tofauti na hii, na alaaniwe hata kama ni malaika. Ndio Paulo alisema hivi. Mimi nasema mtu asikudanganye na injili iwayo yoyote ambayo haibebi utendaji wa Roho Mtakatifu, kwa sababu kama kulikuwa hakuna umuhimu, Yesu Kristo asingemwacha kwa ajili yetu. Umuhimu wake tunauona tangu mwanzo. Bila Roho huyu wa Mungu hakuna uumbaji. Kwa hiyo maisha ya wokovu ndani yangu mimi hayawezi kuumbika kwa sababu mimi nimesema nimeokoka, kwa sababu nimeongozwa sala ya toba. Na hapo ndipo wengi wanakamatiwa kwamba unaambiwa ulishaongozwa sala ya toba, kwa hiyo sasa umeokoka. Yes, sasa umeokoka. Ndio maana tunakuwa na mafundisho ya kuukulia wokovu, mafundisho tena hata tujafundisha hilo somo muda mrefu, tulifundisha hapa mafundisho tukaliita kwamba ni somo la awali, tukalifundisha sana. Nafikiri nitalirudisha darasani, yani nitalirudisha kanisani. Mungu atatupa neema, tutalirudisha tujifunze tena kwa wale ambao maana kuna watu wengine. Lakini Roho Mtakatifu sasa tunabaki tukifundishwa ili tuweze sasa kuyaishi hayo ambayo tulitakiwa kuyaishi ndani ya wokovu, kutokana na yale ambayo sasa Roho Mtakatifu anayahifadhi ndani yetu, anayaweka ili yatende kazi ndani yetu, ndipo sisi tuweze kudhihirisha maisha ya wokovu. Sasa hizi stories zinazotembea huku duniani na maisha, aina ya maisha ambayo watu wanaishi, ukijiingiza huko umeliwa. Umeliwa kwa sababu bila tunda la Roho Mtakatifu hakuna wokovu, kwa sababu hakuna maisha ya wokovu. Utabaki na neno, I mean, sio neno, hata nikisema neno bado nakosea. Utabaki na maneno ya ukiri wa kinywa chako, lakini utapoteza uhalisia wa ukiri wako. Uhalisia wa ukiri wangu kwa wokovu unapatikana tu pale mahali Roho Mtakatifu ameachilia tunda lake ndani yangu. Sasa uhalisia ndio utaanza kuonekana kwa maana ya jinsi ya kuishi kwangu. Sasa wewe pita tu katika hewa yako, ufahamu wako, ukalitafute kanisa kwenye hili ambalo nalolisema. Tunajikuta tuko katika mambo mengine, kwa sio wote lakini wengi. Ndio maana tuko katika wokovu ambao ulimwengu umeshindwa kuutambua. Sasa hiyo ni ile hali ambayo hata taifa la Israeli waliishi nayo, kwa sababu taifa la Israeli walipoteza lile neno, yaani walipoteza chanzo chao cha kwa nini waliondolewa Misri ili wapelekwe wapi. Walipokuwa njiani wakaanza kufanya yale mambo yao na malalamishi yao na kuyafanya hayo, waliyafanya hayo kwa sababu hawakutambua nini walitakiwa watambue, hata ndipo waweze kuchuchumilia walichotakiwa kukichumilia, ili waweze kufika kule mahali waliambiwa mwanzo kwamba wanapelekwa. Sasa kanisa leo inakuwa ngumu safari ya kwenda mbinguni ili tufike kule tuliambiwa. Kwani siku unaokoka uliambiwa unaenda? Uliambiwa unaenda Kariakoo? Si tuliambiwa tunaenda mbinguni? Nilisikia habari za mbinguni, nilishuhudiwa habari za mbinguni, hata kama sikuelezwa kule mbinguni kulivyo, bali nilielezwa habari za wokovu ambao ndio utanipeleka mimi mbinguni. Kwa hiyo mimi nikakubali kuokoka kwa sababu nilijua sasa naenda mbinguni. Lakini sasa niliachana na huo uhalisia. Kama taifa la Israeli waliletewa taarifa kwamba wanatolewa Misri, wanapelekwa wapi? Lakini walipofika katikati wakapoteza ule uhalisia, wakanung'unika, wakafanya hivyo, wakafanya vile. Hata sihitaji kueleza kwa sababu yanaeleweka na kila siku tunajifunza yale ambayo waliyafanya.
Wakakosoa, wakafanya yote walioweza kufanya. Na udhihirisho ya kwamba walipoteza uhalisia ni kwa sababu hawakufika mahali walitakiwa kufika. Na udhihirisho ya kwamba kanisa tumepoteza uhalisia ni kwa sababu leo kuna watu walikiri wameokoka, lakini wako kuzimu, wamekufa. Sasa kuzimu tumeenda kutafuta nini kama tunda la Roho Mtakatifu lilikuwa linakaa ndani yetu? Kuzimu tumeenda kutafuta nini kama Roho Mtakatifu alikuwa anafanya majukumu yake kwenye maisha yangu mimi kwenye wokovu? Kuzimu mimi nimeenda kutafuta nini? Kwa maana yake mimi Helena najiuliza, nikifa kuzimu nimeenda kutafuta nini huko kama Roho Mtakatifu alifanya majukumu yake? Kwa hiyo tunaona umuhimu wa Roho Mtakatifu katika wokovu ambaye hapashi kudharauliwa. Na sio kwamba tunasema umuhimu wa Roho Mtakatifu wa kunena kwa lugha, kwa sababu kama tunavyosema kuna lugha za shetani zinanenwa pia. Tunazungumza.